Tupo site, tupo site. Jina langu ni Ventus Mgala na karibu katika makala mengine, siku ingine Mungu ameweza kutujalia neema ndogo ndogo na kubwa. Tuko na uhai tena, lakini tuko Kenya tu ambapo bado tunateseka tu, lakini tunaishi kwa neema. Kuna ukosefu wa kazi, ukosefu wa pesa. Naenda kuzungumzia masuala haya yote katika kipindi hiki, na sipo peke yangu katika chumba, nipo sijui nimuite nani. Karibu sana kaka.
Asante.
Kwa majina unajulikana kama nani?
Kwa majina naitwa Ustadh Ken Odhiambo.
Eh,
Nitazungumzia masuala ya kuhusu kazi, unemployment ambayo inakumba nchi ya Kenya, hasa vijana ambao ni wengi zaidi katika nchi hii ya Kenya.
eh, eh, eh. Tukianzia tu pale pale tu, vijana wanasoma vizuri kabisa.
Naam.
Mtoto anaanza katika tuseme shule ya msingi, shule ya upili, wengine wanaenda vyuo anuai ama vyuo vikuu, wanaenda katika masomo ya nyanjani, kisha baadaye wanapata vyeti lakini ajira hakuna.
Naam.
What the cause? Nini kinasababisha ambao kazi kukosa lakini wamehitimu?
Jambo la kwanza ni kuwa wale watu ambao wanahitimu ni wengi zaidi kuliko kazi ambazo zinapatikana katika taifa la Kenya.
Ndio. Taifa la Kenya. Ndio.
Sasa ikiwa kwamba kazi ni kidogo na wale ambao wanataka kazi ni wengi, itamaanisha kwamba wengi hawatapata kazi hiyo.
Ndio. Hauoni serikali imelala kidogo iweze kujenga viwanda, vitu kama hivyo, kupeana. Serikali ni ya kulaumiwa pale ama
Upande mwingine tunaweza laumu serikali kwa sababu kwanza kuna viti vingi katika serikali ambavyo vijana hawawezi pata.
eh. Ndio.
Kuna wazee wengi ambao bado hawajastaafu, wanaendelea kutumikia katika serikali, vijana wakikosa kazi.
Ndio. Ndio.
Wengine wamehitimu ule umri wa kustaafu, wa kwenda nyumbani kupumzika, kukaa na wajukuu, lakini wamekatalia tu kwa maofisini, bado wanataka kuendelea kufyonza na kukula pesa ya serikali, badala ya kuachia vijana wadogo walio na damu ambayo inakimbia haraka.
Kwenda nyumbani. Eh.
Naam.
Tukirudi na sasa katika nchi ya Kenya kuna ugatuzi, kuna mambo katika ya county. Unaona kitu ambacho kinaitwa connection kimeweza kuwa donda sugu, kwa sababu kama haujui Ken lakini wewe umefuzu kupata kazi hiyo, unaona kwamba Ken anatafuta mtu wake. Kama mimi Ventress nasema mimi kuna ndugu yangu kule nyumbani, ingawaje hana vyeti, mpeni tu. Unaona kama hili swali la connection, je, unamjua nani? Tena ni swala ambalo linachangia mambo kama haya.
Swala la connection tutaita ufisadi kwa sababu hilo ni gonjwa ambalo, yani ni donda sugu, gonjwa ambalo limeathiri nchi ya Kenya.
Eh, eh, eh. Alisikii dawa.
Halisikii dawa.
Ndio,
Wengi wamejaribu kuingia hapo ili waweze kumaliza ufisadi, lakini imekuwa ngumu zaidi.
ndio, ndio, eh,
Kwa mfano, lazima mimi nijue mtu katika serikali ndipo niweze kuajiriwa mahali.
ndio, eh, ndio,
Kama haujui mtu, utabakia kwamba hakuna kazi utakayopata katika serikali, na hiyo ni ufisadi. Wakati ambapo serikali itaamua kupiga ufisadi, basi vitu kama hivyo havitaonekana katika nchi hii ya Kenya.
Lakini
Lakini ni vigumu zaidi kupiga huu ufisadi, kwa sababu wale ambao wanatarajiwa kupiga ufisadi ndio wale ambao wanafanya ufisadi huo.
hao ndio viongozi.
Naam, hao ndio viongozi.
Eh, eh, ndio
Sasa inakuwa ni ngumu kabisa. Ndio kwa sababu unaona vijana wengi wako na maarifa mazuri, wako na weledi wa kufanya kazi nzuri, lakini hawezi kupata kazi hiyo kwa sababu ya ufisadi.
uweledi wa kufanya kazi, ndio.
Wale ambao hawana vyeti wataajiriwa, lakini wewe uliye na vyeti, uliye na stakabadhi na kila kitu, utasalia tu pale nyumbani.
Na kidogo ukiona kama nchi ya Singapore na nchi ya Kenya.
Naam.
Nchi ya Singapore hapo nyuma hata iliwezi imewahi kopa fedha mkopo kutoka nchi ya Kenya, lakini sasa hii imestawi na kunawiri sana, ina viwanda, mambo na ukulima, mambo na nini.
Naam.
Watu ambao walikuwa wanadai deni sasa hivi tunasema we want like to be them, na wao tulikuwa mbele sisi Kenya, nini kilifanyika?
Ni ufisadi. Mambo yote tukilaumu shida zote za Kenya hii ni ufisadi ndio ambayo imesababisha mashida yote ambayo Kenya inashuhudia.
Eh.
Kwa sababu pesa zinaweza kuwa kwamba zipo, lakini jinsi pesa hizi zinatumika ndiyo shida.
Mm. Mm. Mm.
Viongozi wengi wanachukua pesa hizi wanazipeleka katika mabenki na wanaziweka huko, hazitumiki.
Ndio. Mm.
Wakishaficha pesa hizi, utapata kwamba nchi haina pesa. Na ukienda katika soko huru ama haya masoko ya sarafu, hizi pesa zisipotumika, utapata kwamba uchumi wa nchi unaanza kushuka zaidi.
Ndio. Hebu tupe pale mambo na sarafu kidogo pale.
Naam.
Najua watu hauelewi.
Mambo ya sarafu kwanza, naam,
Nikuulize, dola ya Marekani ikipanda inaniathiri mimi kweli? Na mimi ni Mkenya? Ama ikishuka?
dola ya Marekani ikipanda itakuathiri wewe kama Mkenya, kwa sababu Kenya kuna vitu ambavyo Kenya inanunua katika nchi ya Marekani, na ikitaka kununua vitu lazima ibadilishe pesa katika sarafu hiyo ndio iweze kununua vitu huko.
Eh, eh. Mm. Oh. Eh. Eh.
Haiwezi enda kununua na pesa za Kenya.
Oh. Ai, hapo eh.
Sasa ile dola ikipanda, utapata pia mtatumia pesa nyingi nyinyi, pesa ya Kenya kununua nayo hiyo bidhaa ambayo nyinyi wenyewe mnataka.
Mm.
Sasa dola ya Marekani ikipanda, utapata uchumi wa Kenya unaendelea kuwa mbaya kwa sababu vitu ambavyo vinanunuliwa huko vinatumika pesa nyingi.
Mm. Oh, hapo umeweza kunipa elimu kabisa uweze kuelewa. Si kwa najua sasa mimi ni Mkenya tu, sinaenda kwa duka pale ninunue kitu.
Unajua, jambo lingine ni kwamba watu wengi huona kwamba uchumi unakuwa mbaya, kisha wanaanza kulaumu, wanaanza kutoa lawama katika, yani wanaanza kulaumu viongozi wa hapa ndani.
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Kwa mfano shida iliyomo katika, yani shida hii ya vita ya Ukraine pamoja na Russia
Eh. Ndio. Na Russia. Ndio.
itasababisha uchumi wa Kenya kuzorota ama kushuka kwa sababu ya hiyo sarafu.
Mm. Ndio sarafu yao.
Naam, sarafu ya Marekani ama sarafu ya nchi hizo zikiwa juu na ya Kenya ikuwe chini, na Kenya itahitaji vitu kutoka huko,
Mm. Oh, kwa hivyo yao zikiwa juu kabisa basi sisi ndio tunaumia.
sisi ndio tutaumia.
Ai.
Ndio kwa sababu nchi zingine unapata nchi zingine zinasema hii sarafu imeenda mbaya, wache sisi kama serikali tuangalie njia ambayo tutaweka hii sarafu ikuwe nzuri.
Ndio. Mm. Mm. Oh. So tuseme kwamba hizi nchi ambazo zimeendelea ndio zimeshikilia uchumi wa Afrika.
Naam, ndio umeshikilia uchumi Afrika kwa sababu kuna Great Britain pound, hiyo ni ya UK, kuna US dollar, hiyo ni ya United States, kuna Japanese yen, kuna Canadian dollar.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Hizo ndizo zimeshikilia mahala pakubwa uchumi wa Kenya.
Mm.
Yenye uchumi zao ama sarafu zao zikipanda juu zaidi, lazima zitaleta shida katika uchumi wa Kenya.
Ndio. Hapo sisi ndio maana mambo siku hizi vitu maisha ya Kenya yameenda juu.
Maisha ya Kenya itaendelea kwenda juu kwa sababu
Hauwezi tupa matumaini kidogo bwana.
matumaini hayapewi mahali ambapo matumaini hayafai kupewa. Kwa sababu jambo la kwanza, mambo na kununua haya
Ndio. Eh, gafi.
mafuta ghafi ama mafuta ya diesel ama petroli.
Eh. Ndio.
Mafuta hayo yataendelea kupanda kwa sababu mahali ambapo mafuta hayo yanatolewa
Mm.
hawaleti mafuta ya kutosha.
Wow.
Na Kenya ikienda kununua huko na sarafu ya nchi hiyo iko juu, itabidi Kenya itumie hela nyingi zaidi.
Ndio. Bwana Ken, unajua unatokopesha sisi wa Kenya. Najua Wakenya wengi hawajui mambo haya.
Wajua kwamba kuna vitu zingine kwa watu wanaweza kuzungumzia bila kujua ndani, bila kujua nini inaendelea.
Eh. Mm. Ndio. Mm.
Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alipokuwa kwenye mamlaka, watu walikuwa wanamlaumu, wewe ndio umesababisha hii, wewe ndio umesababisha hii.
Kwenye mamlaka. Eh.
Aliondoka akaelekea nyumbani. Sasa hivi shida inaendelea kuwa kubwa zaidi kuliko jinsi alivyokuwa.
Unajua hii serikali ilisema baada ya siku 100 mambo yatakuwa sawa. Alisema tu nikiweka Biblia hivi juu, nirudishe chini, bei ya unga ilikuwa 200 atarudi 60. Bado tujaona.
Jambo la kwanza, bei ya unga haishukishwi tu na maneno.
Eh.
Bei ya unga inashukishwa na vitendo, na bei ya unga haiwezi shuka ikiwa bei ya mafuta iko juu.
Mm. Si walipunguza mbolea.
Walipunguza mbolea ndiyo, lakini nini ambayo inatumika kutengeneza mahindi ama unga unaona katika maduka?
Eh.
Si ni mafuta?
Mafuta ya dizeli.
Mafuta yakiwa juu, lazima bei ya unga pia ikuwe juu, na hakuna siku ambayo utaona bei ya mafuta iko juu alafu bei ya unga iko chini. Hiyo haifanyiki. Ni mambo ambayo yanaendana pamoja.
Sako kwa bako.
Naam.
Eh, nasema shukrani kabisa kutuelimisha. Tuseme kwamba sisi Kenya bado tutaendelea kuumia tu.
Wakenya bado wataendelea kuumia kwa sababu wiki zinazokuja unga kilo 2 ambayo sasa hivi ni shilingi 200 itakuwa 300.
Mm. Mm. Nimesikia tume ya KRA ikisema kwamba ati inaongeza ushuru.
Naam.
Mbona hii KRA tu isifanye mambo yake tu kidogo tu hapo tu icheze icheze tu.
Jambo la kwanza, nchi lazima ipate kodi, na KRA lazima itafute njia ya kupata pesa, ya kulipa wafanyikazi, ya kufanya maendeleo.
Ndio.
Sasa lazima maisha itapanda. Lazima pia watatumia njia ili waweze kupata kodi nyingi, waweze kupata hizo tax nyingi ili waangalie vile serikali inaweza endelea.
Unajua kuna siku moja kule Uganda kama Idi Amin Dada kama angali rais wa kule aliweza kuchapisha pesa.
Naam.
Unaona sisi tuende benki kuu ya Kenya tuchapishe.
La. Kwanza hapa Kenya hakuna kampuni ya kutengeneza pesa hapa Kenya. Kenya haina kampuni ya kutengeneza pesa. Pesa za Kenya hazitengenezwi hapa. Na huwezi amka siku moja useme kwamba sasa uchumi umezorota, wacha tutengeneze pesa. Utakuwa unaharibu uchumi. Hivyo ndivyo uchumi ya Zimbabwe iliweza kuharibiwa.
Leo umenipeleka darasani bwana Ken. Leo umenimekatisha chini kwenye darasa ninakusikia kabisa. Usema nchi ya Zimbabwe ilifanya hivyo.
Nchi ya Zimbabwe ilifanya hivyo, na sasa hivi ukiona uchumi wa Zimbabwe uko chini zaidi, na Zimbabwe ni kati ya nchi ambazo ziko na minerals mzuri zaidi.
Kabisa nilikosoma katika historia iko na
Naam, unapata kwamba watu wanatoka huko nje, wanachukua hizi minerals ambazo ziko hapa, wanazisafirisha, wanazipeleka nchi za nje, wakishazitengeneza vizuri, wanakuja wanauziwa tena.
Ndio. Ndio.
Unaona?
Anajua PLO Lumumba alisema kwamba sisi wa Afrika vitu ambavyo tunatengeneza hatuvitumii.
Hatuvitumii. Vinaenda nje, kisha vile vibaya vibaya vinarudishwa nchini ili viweze kuuzwa katika bei ya juu. Unaona?
Ndio. Masalio yani.
Hayo ni masalio ndio unaletewa hapo, unaletewa mabakio.
Nasema ni shukrani Bwana Ken kwa kuelimisha mtazamaji siku ya leo kwamba pesa haziwezi kuchapishwa, zikichapishwa uchumi utaharibika.
Naam.
Nimeweza kujifunza mambo mengi kutoka kwako. Umesema kwamba dola ikipanda maisha, dola nchi ambazo zimeendelea ikipanda inaharibika. Nataka tukita katika makala moja tukifanya tuendelee tuweze kuwapa Wakenya kuelimisha tujue kunaendeleaje.
Naam.
Nasema ubarikiwe sana. Utazaambia watazamaji wakupata aje katika mitandao ya Facebook, Twitter, Instagram na jambo ambalo nataka kupasha la mwisho.
Kabla, naam. Kwanza, naam, kabla hatujamalizia, ningependa kusema kwamba tulianza na kuzungumzia mambo ya kazi, vijana kukosa kazi.
Ndio.
Jinsi mahali ambapo nchi yetu ya Kenya imefika, itabidi sasa kila mmoja achukue sheria mkononi ili aweze kuangalia ni njia gani ambayo anaweza kupata kazi, ni njia gani ambayo anaweza kujitengenezea yeye kazi yake yeye mwenyewe, sio kungoja tu kwamba nitaandikwa na serikali.
Kwa kimombo wanasema self employment.
Ni ya self employment ndio itasaidia nchi hii ya Kenya. Watu wengi ambao wameanzisha biashara zao wenyewe, naita self employment, wamekuwa zaidi, na wale ambao wanafanya kazi wameajiriwa, unakaa kama slave,
Ndio. Mtumwa.
unakaa kama mtumwa, unaondoka kwa kazi asubuhi saa 3, unafanya kazi siku 7, wengine wanafanya kazi hadi saa 11 jioni, alafu unapata mshahara ni kidogo.
Unafanya kazi hadi Jumapili. Kidogo.
Ukiwa na kazi yako, ukiona kwamba leo niko sawa, utasema acha nipumzike, nimechoka, acha nipumzike. Lakini kazi ambayo imeandikwa hauwezi pumzika hata kidogo, kwa sababu kazi hiyo sio yako. Kesho yake ukichelewa, utapata mwingine ameshaandikwa hapo. Sasa vijana wanafaa wachukue sheria mkononi, kila mmoja aangalie njia ambayo anaweza tumia ili kupata kujitafutia kazi yeye mwenyewe. Sio lazima uandikwe.
Wasingoje tu kuandikwa
Naam, waende wafanye kilimo. Kuna pia hii forex trading.
Ndio.
Forex trading ni njia ambayo sasa hivi vijana wengi wanafaa kutumia fursa hiyo ili kujitafutia pato.
Yeah. Nadhani kwamba hii mambo ya forex trading tutafanya katika makala yajayo online.
Yes.
Online. Kidogo naona muda umeenda, lakini kwa makala yajayo tutazungumzia pale. Watu wengi wanashuku tu. Hebu tuambie tu kidogo tu, na unajua muda umeenda. Forex inalipa ama hailipi?
Forex inalipa pesa nyingi zaidi, lakini lazima ukuwe umeisoma ukaielewa.
Yeah, nataka uachie tu hapo.
Naam.
Hiyo ni makala ya siku nyingine kabisa.
Naam.
Yo Facebook unapatikana kama nani?
Facebook unapatikana kama Ustadh Ken Andedo. Niko na kurasa ya Facebook ambayo inachapisha habari zinazochipuka na habari zote tu, inaitwa UK Media Kenya.
Ndio. Ndio.
Na niko na pia kurasa La Facebook hapo ambapo naitwa Ustad Ken Odhiambo.
Ustad. Uweze kufuatilia pale kwa
Na kila mtu aweze kufuatilia pale na tuweze kuzungumza pamoja, tuone jinsi tunavyoweza kupeleka nchi mbele, tuweze kusaidiana hapa na pale.
Saidia. Ukiwa na swali basi anakuuliza pale mambo ya kifedha pale.
Ukiwa na swali ya kifedha unaweza fika hapo katika DM yangu uniulize, tuweze kusaidiana, tuone venye tunasonga mbele sisi kama vijana.
Upo Twitter?
Sipo Twitter, sipo Instagram. Mimi nipo tu katika ukurasa wa Facebook na pia unaweza nipata tu katika nambari yangu.
Nambari usipeane
Na nambari nayo.
pale wadada ama walaghai wanaweza.
Walaghai ni wengi.
Unasema pale Facebook ni Ventress J Mugala, pale tena Instagram ni Ventress J Mugala, pale TikTok ni Vendy 540 ama Presenter Vendy. Cha muhimu kabisa ni pale YouTube Longa Media KE. Unaweza kufanya kusubscribe, like and share. Kuna makala mengi kisiasa, kiuchumi, burudani, kila kitu hapo, home of everything iko pale. Tena mwenye anakili makala ndio anaitwa kama ni Catalyst Media. Fika pale YouTube tena uweze kusubscribe, kuona kuna filamu pale na habari. Bye bye, jina langu ni Ventress Mugala. Kila siku fuata kilicho chako.